Hakuna kitu kikubwa ambacho kinawapelekea watu wengi sasa hivi katika ahlul bid'ah wal ahwa, kadhalika makufar, kuelekeza mashambulizi yao katika nchi ya Saudia, kama vile kuwa Saudia wao wameichukua miji mitukufu ya Makka na Madina ikawa iko chini yao. Tena walifanya kukabidhiwa na masharifu wa Makka baada ya mapigano muda mrefu huko kipindi cha nyuma, mpaka wakazuiliwa wasiende haji watu wa sehemu za Al-Yamama, sehemu za Najdi huko. Mambo mengi yalipita, tumeeleza kwenye kitabu chetu Uyahudi nyuma ya pazia, kitabu cha pili cha majibu ya mwana wa Mwazoa. Tumeelezea ile hali ilivyokuwa na mavutano ni mpaka ikakabidhiwa miji ile kwa Al-Malik Abdul Aziz bin Abdurrahman, baba yake kina Fahd na Malik Salman hafidhahumullah ta'ala. Sasa wao walipochukua miji ile ikawa wamesimama katika misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa, yale yote ambayo ni makosa wakajitahidi kuyaondoa. Wa hum bashar, na wao ni wanadamu, wapata wakosea, na wao sio kitabu wala sio sunna wala sio ijma'i wala sio qiyas. Kwa hiyo wamepatia katika mambo mengi na yako ambao wanakosea, na maulama wanawafikishia, wanawaambia. Kwa hiyo nguvu kubwa zinazoelekezwa sasa hivi ulimwengu ni propaganda katika kuichafua Saudia kwa sababu ya vile ilivyo na yale mambo ambayo wameyasimamia. Mashia wanafanya makusudi hivyo, masufi, na ndio maana kwa sasa hivi katika mitandao, katika wapi wapi watumia media hizi, yani kuchafua mawahabi, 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 hakuna la khair. Hata kama hii ni khairi, basi hawasemi kwamba hii ni khairi. Na yale mabaya ambayo yanafanyika katika nchi zao wao ambazo wanaziona za Kiislamu, wao waona kawaida tu. Kama jambo likifanyika Misri, likifanyika Sudani, likifanyika Yaman, likifanyika wapi, sawa tu. Lakini tatizo lisifanyike Saudia. Na nyote nyinyi mtajumuishwa na Saudia. Saudia ukicheza mpira wakifungwa, mtajumuishwa nyote, mmefungwa. Sasa sisi na Saudia wapi kwa wapi? Kwa nini? Kwa ile chuki yao, kuonyesha kwamba nyinyi ni vibaraka wao, nyinyi kadha, nyinyi kadha. Lakini pia nawaambia kwamba yote hayo yalikwenda na usufi ulikuwa umetawala Maka na Madina, lakini mwisho mambo yakarudi kwa Ahli Sunna, na wanatamani yarudi tena kwao, lakini haihata haihata. Tumomba Allah tabaraka wa taala ahifadhi miji ile na hifadhi utawala wake, na awaongoze katika haki, awaongoze katika njia ya haki, waisimamie dini. Na yoyote ambaye atakuwa hatataka dini akataka kufanya uharibifu, basi Allah asimmakinishe, asimpe umakinifu. Yoyote ambaye anapigania kutaka kuleta uzushi na kutaka kuleta shirkiyati katika miji ile mitakatifu, Allah asimpe umakinifu, awe ni msuudi au mwinginewe. Miji ibaki kama vile ilivyokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika zama za Mtume hakukuwa na qibab, makuba na kadha, hakukuwepo mambo kama haya. Ni mambo yalikuja kuzushwa na watu wa daula Uthmania. Kwa hiyo ikiwa jambo hili limewezekana Makka, basi hata huko kwetu pia yatawezekana mambo haya, watu kurudi katika Uislamu wa sawasawa, pamoja na kwamba tasawufi na miaka mingi, lakini hakuna njia kama njia ya ilmu, hakuna njia iliyoleta manufaa. Na ndio hili ambalo pia alilifanya Al-Malik Abdul Aziz na mtoto wake Al-Malik Faisal katika mambo ya msingi. Baada ya wao kupata umakinifu katika daula na kupata mali, kitu kikubwa walichokifanya ni kukusanya ulimwengu kuja kusoma ilmu katika miji mitakatifu. Watu wakaenda kusoma katika miji ya Madina, miji ya Makka na sehemu nyinginezo, wakarudi hali ya kuwa ni maduati kwa kujitolea katika miji yao kwa miaka mingi, na ndio athari ambazo zimepatikana katika ulimwengu. Na hili ni jambo kubwa. Sasa kama watu wamekwenda huko na wengine hawakwenda, lakini wakawa wamejifunza katika dini, ni vizuri wakauthamini msingi wa elimu, kwa sababu jambo hili linabaki kwa vizazi. Kusema tu hakusaidii sana, utasema utasema, lakini akija mtu anaweza kuja kubomoa dakika 5 tu. Wewe ukisema hivi, anakuja mwenzako fasaha zaidi, akabomoa kila kitu, akafanya tashwishi, watu wote wakaparaganyika.
Hapa watu kwenye sunna zakaja takfiri mmoja akazungumza akachukua kundi. Kwa nini? Kwa sababu ya ilmu, waliyadhu billah. Lakini haya tuyaona, utakuta watu wengi waliokuja humu wakalingania, wakawaita watu katika sunna hivi hivi tu ovyo ovyo juu juu tu, ikawa hawakujenga katika msingi wa elimu, wamepata hasara baada ya kuja watu wa takfiri. Watu wa wengi wamechukuliwa na watu wa takfiri. Lakini katika dawa isiyowezekana ni dawa salafia, kwa sababu ni dawa ambayo imejengwa katika misingi ya ilmu na wanalingania katika ilmu. Utamdanganya nini sasa? Utamletea hadithi ya uongo, utamletea si mambo ya nahwu, si mambo kadha. Salafi anakuwa ni muassal. Kwa hiyo ukileta nakwambia hadithi ya udhaifu, hapo hujaelewa, hapa kadha, sawabu kadha, qala fulan, qala salaf, basi. Kwa hiyo sisi tulazimiane na msingi wa taalimu, kusoma, na watu watakikana wakite kwenye kusoma. Kama wewe utakuwa ami tu kawaida, mtu wa kawaida wa kuangalia angalia juu kusoma Qur'ani na kujua swala yako, la basi. Lakini ujue kwamba ulimwengu tunaokwenda nao sio, ni ulimwengu mwingine kabisa. Kwa hiyo mtu lazima ajengwe katika misingi ya sawa sawa.